Matakwa walioyaweka yaweze kutimizwa. Ninaye Bwana Adala kwenye studio ambaye ni mkurugenzi wa shirika moja ambalo ni la kuajiri Wakenya katika mataifa ya Uarabuni. Na basi tunazungumza naye atueleze kwa nini Wakenya wanapata mateso na wengi hata kufariki kutokana na hilo. Bwana Adala, umemsikia Faith aliyoyasema yote. Wewe kama mwajiri, mwanzo kabisa ningependa sana kujua kutoka kwako kwa ufupi sana, mbona wanawake tu? Pengine pia idadi ya wanaume wanateswa na kuuawa, lakini sijaona sana, hasa ni wanawake, mbona?
Okay, asante sana. Kwanza pole kwa ulioyapitia yote Madam Faith, lakini pia nikiangalia nimekuja kugundua kwamba Faith alipitia katika ile kampuni zinaitwa gushi, sababu hizi contract zote zinaapproviwa na National Employment Authority. National Employment Authority haiwezi approve contract yenye inasema 00, hawezi. Ile contract huwa sisi hatuandiki hiyo contract. Contract inatoka kwa Chamber of Commerce in Saudi hadi inapelekwa kwa embassy ya Saudia na NEA. Then NEA wakiapprove ndio inakuja kwa kampuni ile ambayo inaenda kutengeneza makaratasi ya mwajiriwa. Pole sana Faith. Then umeniuliza kwamba kwa nini wanawake sana sana. Wanawake huwa wako attached kwa madamu wa nyumba, na madamu wa nyumba akiona kwamba kuna mienendo ambao ziko tofauti na vile anatarajia wewe ukae, ama labda unasalimia mume wake ama vitu kama hizo, ndio huwa sana sana huwa zinaleta matatizo. Lakini kama amepitia agent ule halali, akiwasiliana na agent amwambie okay, hizi ndio challenge napata kwa nyumba, na mama mwajiriwa mwenye nyumba huwa anabadilishwa ama anaongeleshwa ili tupate suluhisho. Na Faith, kuna freelancer anaitwa Joseph Madenge. Tulisikia story ya Faith tukaanza kuifuatilia, tukagundua kwamba Faith alipita kwa yale maagenti yenye iko fake. Tena Faith wakati alifika Saudi Arabia alitoroshwa. Hiyo Faith, hiyo clip naomba kama muko na contact ya Madenge. Madenge ni journalist, alikuwa anafuatilia hiyo mambo. Kulikuwa na Faith na dada mwingine ambao walikuja kwa sijui kama ilikuwa Citizen ama ilikuwa hapa. So ule journalist akafuatilia kujua ukweli ni upi. Tukagundua kwamba kitu ya kwanza Faith hakupitia kwa agent mwenye amesajiliwa na National Employment Authority. Ya pili, Faith hakumaliza contract lakini alitoroshwa. Ndio hapo masaibu yake ilianzia hapo.
Lakini Bwana Adala, kama unaishi kwa nyumba na unapata mateso na unajaribu kufikia agents wako hawakupati, kwa nini usitoroke? Ungekuwa wewe utakosa kutoroka kweli?
Kama umepitia kwa agent halali hautatoroka, sababu ule agent halali atatake responsibility. Kwanza kabla upate leseni ya kufanya hii biashara tunalipa bond ya 1.5 milioni. Mtu akipata shida, hiyo pesa ndio huwa inagharamika, tunatumia kuregesha huu mtu nyumbani.
Kwamba mfano umeambiwa mshahara wako ni shilingi 20,000. Unapofika huko unashindwa kufanya kazi kutokana na mazingira ambayo unayapata ni magumu mno. Unaambiwa urejeshe mfano shilingi 250,000, huna. Ndio maana unasalia huko kufanya kazi kwa lazima ili pesa zao zirudi.
Hiyo inatokea kwa tatizo kama hujapitia agent halali. Hakuna agent halali pale utapelekwa alafu waambiwe lipa dola ama lipa 200,000 ndio regeshe kwenyu. Kitu yenye huwa wanafanya, wanakupa option ya nyumba tatu, na ukishindwa kwa zile nyumba tatu unaregeshwa na unapeana replacement. Na pia Faith nimesikia anasema kuna pesa mingi sana. Pesa contract ipo, naomba hata kila mtu aombe hiyo contract, iko kwa website ya NEA, ni dola 1,100.
Ya kukufanyia hizo vitu zote ni dola 1,100.
Bwana Dala, kabla tumalize, umeshinda ukisema agencies ambazo ni gushi. Mtu akitaka kwenda kufanya kazi kweli hana kazi Kenya na angependa kutafutia watoto wake na familia yake, atajuaje tofauti kati ya mwajiri mzuri ama agency nzuri na ile ambayo ni gushi?
Ndio.
Kwa ufupi tu.
Okay. Kitu ya kwanza, ukisikia agent anakuambia kwamba hakuna shule, kwa sababu saizi kusoma ndio uende Saudi Arabia ni lazima ujue huyo ni gushi. Ya pili, kuna portal ya National Employment Authority. Enda pale uangalie status ya hiyo kampuni ambayo inakupeleka. Ya tatu, procedure za ile agent ambayo ni halali. Siku yenye unapelekwa shule utapewa contract. Siku yenye umetoka shule, hiyo contract itakuwa imeapproviwa na NEA, na tena utapewa contract yako tena ya pili, sababu unasaini hiyo contract mara mbili. Ukimaliza kusaini hiyo contract, inauploadiwa kwa system inaitwa Musanet. Musanet inakubaliwa na embassy. Embassy ndi hapo unapelekwa passport, inagongwa ndio usafiri. Lakini kwa Faith amesema kwamba yeye contract hakusaini, na hizo contract inasainiwa mara mbili ndio uondoke hapa Kenya. Sasa inamaanisha kwamba yeye kwanza hakupitia kwa zile mikakati ambao zimewekwa na serikali.
Zia na wewe kwanza, shirika lako sasa lina maombi ya watu wangapi ambao sasa wako tayari hata ukisema leo kwenda kufanya kazi Uarabuni?
Saizi niko na maombi ya watu 13,000. Kuna kampuni inaitwa Almarai, kila kitu ni free. Ni wanaume. Niko na kampuni inaitwa Nada, inachukua watu 3,000 wanaume, na process yote ni free, bora uwe na passport na good conduct, vitu mbili tu. Zile vingine zote Almarai inagharamia. Ndio.
Asante sana Bwana Adala. Faith, tukimalizia, nilikuwa nimesema utatuambia ni nini hasa kilikufikia kwa dakika moja tu, ulifanyikiwa nini ndiposa ukaweza kuchoma mkono, kwa sababu ni swali ambalo nilikuwa nimeuliza. Na mwisho kabisa, ungependa kupendekeza vipi
Kwanza ningependa kurekebisha mheshimiwa ama anaitwa Bwana Dala.
Bwana Dala?
Bwana Dala, kwa habari yako, mimi sikuwahi toroka. Nimefanya kwa nyumba moja mwaka mmoja na miezi 6 kwa bosi moja, kuanzia ile tarehe niliingia kwa ile nyumba tarehe 29 ya Disemba 2019 mpaka tarehe 23 wakati nilitoka kwa hiyo nyumba kama nimechomwa mkono. Sikuwahi toroshwa na mtu yoyote. Bosi wangu ni mmoja na yeye ndiye alinichoma mkono. Kwa habari yako, sikuwahi toroka. Hizo habari ni za uongo. Kitu ya pili, mimi wakati ndio ifikie kisa nichomwe mkono, nilianza kucomplain ile nyumba kuanzia Januari 2019. Nikicomplain kwa agent yangu hapa Nairobi inisaidie, haikuwa inisaidia. Lakini mimi nilikuwa ninavumilia juu kwa sababu ningekuwa nataka kutoroka ningetoroka. Lakini Saudi unatoroka unaenda wapi? Unaangalia kitu ya kwanza, ukitoroka hapo ndio unasikia wasichana wengi tumewekelewa makosa, tuliiba, tumelala na mabwana zao. Kuna madhara mengi sana iko nje. Kwa hivyo hata wale wenye wametoroka ni kuhatarisha tu, ni kubahatisha. Kitu ya pili, huwezi weka msichana wa kazi vizuri, huwezi mpatia chakula, huwezi mpatia pesa yake mzuri, hakuna kelele kwa hiyo nyumba. Ndio kuna kelele ile ya kawaida, lakini kuna ile kelele ile ya too much, huwezi ukahandle, huwezi ukafanyia mtu mazuri na atoroke. Mtu anatoroka kwa sababu ya shida. Kitu ya nne, mimi ndio nichomwe mkono. Lilikuwa kama siku 3 nyuma, nilikuwa nimesikia mwili yangu haiko sawa. Nikaambia madamu wangu, madam, mimi kuna venye nasikia na nasikia vibaya, tafadhali nipeleke hospitali ndio tujue kama kuna shida, nipatiwe dawa. Wakati tulienda hospitali siku ya kwanza tulienda kama tumechelewa. Tukirudi nikanunuliwa Panadol. Kununuliwa Panadol nikarudi kwa nyumba. Hiyo siku ilikuwa na oda mara 3, nikapika nikamaliza. Siku ya pili wakaniamsha tukaenda hospitali. Kwenda hospitali wakanitoa damu na nikapatiwa kamkebe ka urine, niende nikalete urine. Mimi nikitoka huko kupatiana urine, kama nimekaa hapa kwa waiting room, bosi akakuja akaniambia yala waro, Nikamuuliza, kwani daktari amemaliza? Wakanijibu mimi si mgonjwa. Tukarudi kwa nyumba, nikanunuliwa tena Panadol, nikarudi kwa nyumba, mi nikaenda nikajiwekelea dakika kama 15 ndio niendelee na kazi. Boss alikuja akaniambia niamke niende nipike kwa sababu kuna order ile inafaa iende na ikichelewa kukulwa, ikichelewa kuenda. So hapo ndio hiyo siku tarehe 22 mwezi wa 5 ndio tarehe 22 mwezi wa 5 ndio ilikuwa the darkest day of my life. Bosi alikuja jikoni baada ya hiyo mvurugano, bosi alikuja jikoni akanipata kwa singi, juu alikuwa amenichapa asubuhi, nikatoroka nikaenda polisi, nikarudishwa kwa hiyo hiyo nyumba. Nikiwa jikoni nikipika, huyo bosi ndiye alikuja nyuma yangu akanimwagia maji. It's a long story, it's a long story, siwezi nikaeleza.
Naam.
Bosi akakuja nyuma yangu akanimwagia maji. So wakati alinimwagia maji akateremka chini kwa mama yake, kurudi nilikuwa na secret phone. Kumbuka nikitoroka nikienda polisi, nikirudishwa kwa hiyo nyumba, bosi alininyang'anya simu zangu mbili, of which ile nilitoka nayo Kenya na ile yenye tulinunua nao nikiwa huko, niliwapatia pesa yangu wanunue. So the secret phone hawajawahi jua na kuanga nayo. The secret phone ilikuwa inakaanga hapa kwa baika yangu. Hiyo secret phone ndio nilichukua nikapiga mkono yangu picha, nikatuma wapi? Nikatumia my husband, my husband akatuma kwa ofisi ya Kenya, ofisi ya Kenya ndio ikaona iko serious, ikatuma kwa ofisi ya huko, ofisi ya huko ikamrudishia. Sasa hapo ndio penye niliwekewa gani kwa meza na nikaambiwa, Fei, mama ndiye alisema, "Baba want you to say that you burn yourself. Don't say that Baba burn you. If you say that, we are going to kill you. Baba is going to kill you." Na gani iko hapo kwa meza, ungefanya nini?
Naam. Pole sana Faith. Pole sana Faith, tumeweza kujua kilichojiri na tunasema pole kwa kilichokupata.
Asante sana.
Naam, kauli za mwisho Bwana Nguli, dakika moja tu tafadhali. Mapendekezo yako.
Asante. Kwa upande wangu nafikiri ningependa pia kufahamisha Wakenya kwamba ijapokuwa sifanyii serikali ya Kenya, lakini kuna vile kumekuwa na maendeleo fulani katika kuangalia haya mambo ambayo tumeyazungumzia leo kuhusiana na wafanyikazi wanaodhulumiwa katika nchi za Uarabu. Na kumekuwa na kamati ambayo iliweza kuundwa miezi mitatu iliyopita na Wizara ya Leba kuweza kuangalia haya masuala ya maagent ambao wanapeleka Wakenya katika hizo nchi za Uarabuni, na pia kujua ni jinsi gani ambazo tunaweza kuwa na mikakati bora ambayo inaweza kuchangia kusaidia na kuweza kuboresha ufanyikazi kwa Wakenya wanaofanya katika nchi za Uarabu. Kwa hivyo naomba kwamba sote washikadau kuanzia na maagent na pia waathiriwa na serikali na umma kwa ujumla tuweze kushirikiana ili tuweze kujua kwamba ni tatizo letu, sio tatizo la watu nusu, na ijapokuwa yametendeka, nafikiri itakuwa ni vizuri tushirikiane pamoja.
Asante sana. Nashukuru sana Bwana Nguli na kushukuru Faith Murunga kwa kutenga muda wako na kuweza kuzungumza nasi na vile vile Bwana Moses Adala. Na mtazamaji, umekuwa ni mjadala ambao umehusu ajira Uarabuni. Na mtazamaji, tumefikia kikomo cha leo mashinani. Shukran sana kwa kutizama na kuweza kujumuika nasi kwa jumla. Mimi ni Mary Atwoli, namwona mwenzangu Ashley Mazuri ashawasili kwenye studio kwa ajili ya kutupatia taarifa zaidi.